بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Kwanza kabisa, la kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku hii ya Ijumaa ya leo alotujaalia tukawa hai tukaweza kuipata Jumaa ya kwanza ya mwezi wa Ramadhan pamoja na kuanza kufunga Ramadhan. Hii ni neema kubwa yataka tumshukuru nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo la kwanza. Pili, twatoa shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutukamilishia sehemu kubwa ya safari hii ambayo mnaiona ya kuassis nyumba hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu kama mnavyoona ni kazi kubwa ambayo ilipitika, na kwa msaada wa Allah na ikhwa ambao walosimama katika kila njia katika kuweza kulifanikisha jambo hili likaweza kuwa mpaka leo tukakusanyikana mahali kama hapa, pakawa ni msikiti, tukaweza kusali salatu aljumaa na sala ya faradhi tokea majuzi. Ikhwa, tuko katika baitun min buyutillah, na kwa ufupi ya kwamba hapa mahali msikiti huu ambao mnauona jina lake ni Masjid Nahaar. Ni mahali pana tarehe ndefu, kwa sababu palikuwa ni mahali watu wapita, na palikuwa na jangwa kubwa au msitu, kiasi cha kwamba Waislamu walikuwa hawawezi kutekeleza swala ya jamaa baadhi ya nyakati, hasa wakati wa asubuhi, hasa wakati wa ishai. Mara nyingine tuko nyumbani, mara twasikia vipanga. Siku nyingine mtu ashapigwa chini ya nyumbani kwangu, pigwa panga la kichwa mpaka akafa. Ana nini? Alikuwa iwatoka enda katika nyumba ya Allah. Kukawa na fikra Ya kwamba kwa nini hatutafuti mahali pa kujenga msikiti karibu ambapo utawajumuisha Waislamu na miaka ijayo. Tukasikia kuna kiwanja hapa, na toa tarehe fupi, yani alhamdulillah, tukampata mwenye ardhi ndugu yetu, Allah amjaze khairi, Seneta Muhammad Faki, ambaye hatumzaki, lakini ya kwamba ardhi hii yeye ndiye alotupa na ajua namna alivyoitoa, na pale palipobakia ajua ankusudia hii kheri hii. Asli ya msikiti hiki kiwanda ni chake yeye mpaka hadi hii ya leo, walillahi alhamd. Ya kwamba tukazungumza naye akatuambia ahlan wa sahlan, mimi katika ardhi yangu ninaweka sehemu ya msikiti, twatafuta ndia ya kununua hii ardhi. Tunkaa mwaka mzima mpaka tukasema ya kwamba sasa jamaa, hata tukenda itakuwa ishauzwa ardhi, ardhi zanunuliwa. Walillahi alhamd. Tukifika baada ya mwaka kwa ndugu yetu Senator Sheikh Muhammad Faki atuambia naam, ardhi ziko pale pale. Walillahi alhamd. Hapa Sheikh yani ya kwamba ametaja himma mimi alonitia mpaka ya kwamba jambo kama hili ni ahali yangu Ummu Bilal, na Allah shuhudia saa zote akinikera tujenge msikiti, tujenge msikiti, mpaka akapata nafasi akamwona seneta akamwambia twataka ardhi ya msikiti. Baada ya kwamba kumaliza jengo la madrasa ya mayatima hapa ambao tuna mabanati karibu 50 wanahifadhi Qur'an ukitoka nje, akasema ya kwamba tuweke markaz na msikiti ambao kwa mustakbal watoto watahifadhi na watasoma. Leo ni mgonjwa yuko juu hapa, anletwa na kitanda, answali kwenye kitanda. Allah mpe nasiha. Alillahi alhamd. Tukaanza kukusanyika na ndugu zetu miongoni mwa ikhwa ambao walillahi alhamd, Allah awajaze khairi, tuliokuwa nao wa kwanza katika jambo kama hili ni ndugu yetu Al-Akh Abbas Wazir ambaye tulikuwa naye katika jambo hili mpaka leo, na ndugu yetu ambaye ilikuwa ni sababu kubwa, na Allah amjaze khairi na ampe pepo na wengine, ndugu yetu Al-Akh Shafkat Parkhes ambaye ndiyo tuliokuwa naye tukasimama naye akafanya kazi kubwa. Ushhidu billah ya kwamba kazi aliyofanya aijua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu mwingine ni Al-Akh Masud Mzee ambaye tulikuwa na Al-Akh Abbas, tukafanya bidii mpaka tukaweza kwenda mbio tukamaliza lile deni, na alhamdulillah Sheikh Muhammad Faki akatupa unafuu mkubwa. Mwanzo tukatukua ardhi ya 50 by 100 tukasema tujenge msikiti, lakini baadaye tukasema hapana, baada ya miaka 30 huu patakuwa ni mji mkubwa, kwa nini hatutukui ardhi ya pili? Sheikh bwana seneta akawa na kazi nyingi, tutamfuata nani? Tukamfuata mtoto wake Ahmad Muhammad Faki ambaye ni marhum hivi sasa, akatwambia maadamu ni msikiti, nyinyi jengeni na mimi nitazungumza na mzee. Tukaanza kujenga, hatujamaliza ardhi ya pili, alhamdulillah. Na akatwambia kwamba nina kisima najenga, hichi kisima kikimalizika tumieni watu wa msikiti na nyumba ya mzee wangu hii. Qaddara Allahu wama shaa faal. Haikufika wiki mbili akaondoka katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, Mwenyezi Mungu amjaalie kabri yake ni rawdatun min riyadil janna. Mwenyezi Mungu amjaalie nia yake aliyokuwa nayo mpaka kabla ya kuondoka ulimwenguni, antupa kisima sadaqatun jariya ambayo ndiyo khairi kubwa, aijaalie katika mizani ya hasanati yake. Ndugu zangu Islam, hakika kwa ufupi hii ndiyo ikawa history. Tukaweza kujenga, tukaona kwamba ni jengo kubwa, ni tabu, wala tusaidia katika kila mahali. Ningewataja lakini wengine wakatuambia la, sitaki kutajwa, hii ni baina mimi na Allah, lakini twamuombea Allah ampe pepo kila alosaidia.
Sababu Mtume asema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote alomjengea Allah yani nyumba yake hapa ulimwenguni, Allah atamjengea peponi. Alojenga, alosaidia chochote, yani itakuwa ni sadaqatun jariya. Ikhwa, leo ni siku ya kufungua na tushafungua. Tushukuru ya kwamba project tumeianza. Chini kuna faslu au klasi za watoto na kuna ofisi ya imam na choo, na tumejenga chumba cha kuoshea maiti. Lau Muislamu atakufa hana pa kuoshewa, kuanzia leo chini hapa tume yani wekewa choo ambacho mahali pa kunini pa kuoshea. Halafu kuna juu ambao kutakuwa ni msikiti mnavyouona, alafu kuna msikiti wa wanawake na tuna library, kwa sababu hii ni markaz na itakuwa ni markaz na itasomesha mifumo ya halakat hapa ndani ya msikiti. Kwa hivyo twaweka ya kwamba maktaba, na maktaba ile tayari ina vitabu vyake. Mmoja katika mashuyukh waliokuwa akisomesha Darul Hadith Alkhairiyya, Sheikh Ahmad Almahi, ni mtu mzima, ni mgonjwa, anaambia Naaman, mimi nishakuwa mtu mzima, siwezi kusomesha, hii maktaba yangu yote itikuwe ni wakfu ya Masjid Nahaar. Allahu Akbar! Tukavileta, bei yake ya kusafirisha ilikuwa takriban riali 12,000, lakini tukamaliza, walillahi alhamd. Juu kuna maktaba na musalla, na vile vile kuna nyumba za wasimamizi, caretaker na muadhini. Halafu ya kwamba kuna juu kabisa ambao hatujamaliza, twataraji kwa uwezo wa Allah na nyinyi tutamaliza sehemu iliyobakia, ambao ni nyumba ya imam na nyumba ya naibul imam na boarding ya wanafunzi na mahali pa kuosha nguo zao na vyoo na mahali pa jiko. Hii ndiyo phase ambayo inayofuatia, na ya mwisho itakuwa ni phase ya nyumba za wageni. Kazi hizi zote zimefanywa na ndugu yetu Ali Muhammad Shalo ambaye ni contractor. Yani twaona haya kusema namna alivyosimamia, asimamia liwajhi llah, la yuridu minna jazaan wala shukura. Atupa wakati wake hapa na iyefanya kazi hii, akanambia nitaifanya kwa ajili ya Allah. Hili jengo ramani yake na mapi yake na namna mnavyoliona, muassis mwenyewe ni Sheikh Ali Shalo. Hebu pengine yuko wapi? Watu wasimame wamuone Sheikh Ali Muhammad Shalo yuko wapi? Yuko hapa. Alhamdulillah, amefanya kazi kubwa. Twamuomba Allah aijalie katika mizani ya hasanati yake na sadaqatun jaria ya wazee wake, na amfungulie milango ya kheri. Wallahi twamwonea haya, kazi aliyofanya ni kubwa, wa kumlipa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa mpaka hapa ndiyo tumaliza, na insha Allah darsa zitaendelea. Twawatangazia kuanzia kesho darsa za kina mama zitaanza kuanzia saa 4:30 mpaka 5:30. Majirani hapa wawalete wake zao, na msikitini hapa tuna darsa na kalima baada alfajiri na baada dhuhuri. Kwa hivyo twawashukuru nyote mliokuja hapa, na toa shukurani kwa kila alosaidiana chake. Allah amjaze khairi. Tusipowashukuru binadamu, basi hatutokuwa ni wenye kuwashukuru Allah. Mimi sitaki kuzungumza mahali hapa sehemu hii ya pili, nitampisha ndugu yetu seneta wa Mombasa, ndugu yetu Muhammad Faki, Allah amuhifadhi, na nafikiri ninaeleza kazi kubwa aliyofanya, na bado yuko na sisi wakati wowote tunapokuwa na haja yeye yatusaidia. Kwa hivyo hapa ni pake na huu ni katika mji wake, twamkaribisha yeye sasa, faliyatafadhal mashkura.
Ahsantum Sheikh Naaman. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain, amma ba'du. Kwa hakika khutba tumeipata kwa khatibu wetu Sheikh Hamad na kalima pia ya Sheikh Naaman yatosheleza.
Langu mimi itakuwa ni mambo mawili tu. Kwanza kabisa ni kuwa Mwenyezi Mungu asema hal ataa ala al-insanu hinu min al-dahri lam yakun shay'an madhkura, yani katika ulimwengu ulipita muda mrefu binadamu akawa hayuko katika ulimwengu, na sio kwamba mambo yalikuwa hayendi, mambo yalikuwa yaenda kwa kudura ya Mwenyezi Mungu vile alivyokuwa. Kwa hivyo baadaye Mwenyezi Mungu ndo akaamua kumuumba mwanadamu, na alipowaambia malaika kwamba nitamuumba mwanadamu ambaye atakuwa ni khalifa katika ardhi, malaika walisema huyu atakuja sababisha ufisadi katika ardhi, lakini Mwenyezi Mungu akasema la, nitamuumba mwanadamu na atakuwa akinisujudia mimi pamoja na nyinyi. Kwa hivyo sisi kama binadamu katika hii ulimwengu tuko hapa kwa muda maalum ule ambao Mwenyezi Mungu ametukadiria. Tuko hapa labda wengine wana miaka 50, wengine 100, wengine 20, wengine uzaliwa akapita bila ya kuwahi kuishi. Kwa hivyo tujiulize lengo letu katika huu ulimwengu ni nini? Je, tutatekeleza lile lengo? Mwenyezi Mungu asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakuwaumba wanadamu na majini isipokuwa wamwabudie. Je, sisi tutatekeleza jukumu letu la ibada? Je, sisi tutatekeleza yale maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha kuyafanya na kwa wakati ambao unatakana? Haya ni mambo ambayo lazima tukumbushane kila mara. Lakini kwa mnasaba wa hafla hii ya leo ni kwamba ndugu zetu ambao wameasisi jengo hili wakiongozwa na Ustadh Naaman na mke wake Ummu Bilal pamoja na Shafkat Parvez Masud na wengine wote ambao wameasisi jengo hili. Lengo na madhumuni si kwamba kuwa na jengo zuri la kupendeza. Lengo ni kwamba tutumie jengo hili sasa kwa masala ya ibada, kwa masala ya kusomesha, kwa masala yote ya Kiislamu, ili tuwe tuna markazi hapa ya kuhisabika. Kesho tutahesabiwa ni watoto wangapi ambao tumewatoa hapa Hafidh Quran, ni wangapi ambao wamekuja wakisikiza darsa hapa, ni wangapi wamekuja, ni wangapi, ili tuone kwamba zile juhudi ambazo zimewekwa kusimamisha jengo hili na kusimamisha mradi huu hazikupotea bure. Sisi sote tuna majukumu na kila mtu atakwenda ulizwa kwa majukumu aliyopewa. Kwa hivyo tutakapoondoka hapa tujue kwamba jengo hili lishakamilika sasa. Jukumu letu sasa ni kuzidisha ibada ili tuone kwamba wale ambao wameweza kutoa mali zao, wameweza kutoa wakati wao na michango yao yote ambao wameweza kuifanya, tuone kwamba imeweza kutumika kwa njia ambayo ni ya sawa. Mwisho ni kwa kuna ndugu yetu mmoja ambaye kuna wakati tulikuwa kuna kazi ya kumimina hapa, na bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimukhtari juzi juzi Abdul Hakim Zubedi. Nilimleta hapa na akaniahidi kwamba mchanga na kokoto za kufinika zote zitakuwa juu yake, na alhamdulillah alitekeleza mchango huo, na sote tukaweza kuona kwamba alikamilisha jambo hili. Mwenyezi Mungu amjalie pepo katika maisha yake ya mbele, na vile vile na sisi ambao tuliobakia atujalie husnul khatim. Kwa kumalizia ni kuwa ningependa pia kuchukua fursa hii kutoa shukurani za dhati kwa Sheikh Naamani na wenzake, kwa sababu sio wengi ambao waweza kupata fursa kama hii ya kuweza kusimamia ufunguzi wa jengo kama hili. Vile vile pia nachukua fursa hii kuwashukuru wao kwa sababu walikaa vizuri na mtoto wetu.
Naam, tuendelea na hafla kidogo. Nafikiri mmetaja kwamba Seneta alikuwa na mtoto wake ambaye tulikuwa naye hapa, amfanya kazi kubwa na sisi, amkaa na sisi mpaka dakika za mwisho. Mwenyezi Mungu akamtukua, hakuweza kuona msikiti. Leo ashakwenda mbele za haki. Allah atajalia katika mizani ya hasanati yake insha Allah taala, amweke mahali pema. Kazi alifanya ni kubwa, na sisi tulisumbuliwa hapa na watu wa environment, kwa nini twakata miti? Akapiga simu akasema naja mimi nitasimamia. Na yeye alikuwa akimpa mpaka nguvu ahli yangu, akimwambia wewe kaa, ni mgonjwa ugua, lakini jitulize, sisi tutaujenga msikiti mpaka tutaumaliza. Hii ndiyo kauli ambayo takriban siku 3 au 4 kabla ya kufa atwambia kwamba msikiti tutaujenga, wewe kaa ujiuguze, msikiti tutaujenga. Lakini subhanallah, akaondoka yeye mbele za haki, leo hayuko na msikiti umalizika, walillahi alhamd. Ashakwenda, khairi yafanya, Allah ajua kile atakachomlipa katika siku ya leo. Na twamshukuru Sheikh Hamad kwa kuitikia mwito na kuja kutolea khutba, na ana vitabu vyake nafikiri vya tafsiri ya Quran, Al-Quran Al-Karim, ambaye ameileta ili watu wastafidi nao. Tafsiri hii ni tafsiri ya babake Al-Allama Al-Sheikh Muhammad bin Qasim Al-Mazrui ya Adh-Dhikr Al-Hakim, ilianza tokea Suratul Baqara mpaka Suratul Maida, na ilianza kutoka polepole na Sheikh yakafa kina Sheikh Hamad watoto wake bado watoa zile tafsiri ya baba yao, baada ya kwamba amefika mbali, lakini bado wazitoa. Kuna baadhi ya juzuu ambazo zintoka mwaka jana, na insha Allah hivi karibu amekuja navyo, vitakuja hapa msikitini. Watu wajitolee na watu wafanye bidii, yani katika kusoma. Tutawakaribisha wenyeji wa Mshomoroni na ndugu zetu wa misikiti mbalimbali ya kwamba huu ni msikiti wenu, na insha Allah tutatarajia tukimaliza yani ya kwamba kuanzisha miradi ya markazi ya tahfidhul Quran na markazi ya masomo ya dini ili watu kustafidi. Nafikiri ya kwamba tumefikiria miskul khitam. Mtampisha ndugu yangu Sheikh Zainul Abidin yani afunge hii hafla. Baadaye kidogo wanawake wakishatoka tutakuwa na jaula ndugu yetu Sheikh yani Senator Sheikh Faki na yani Sheikh Hamad na spika wetu hapa wa county Bwana Harub ambaye yuko hapa anahudhuria, na baadhi ya ikhwa ya kwamba ndugu yetu contractor Sheikh Ali atawatembeza kuonyesha miradi na namna hii markaz na msikiti ulivyo. Wale wa karibu inshallah baadaye, kila baada ya sala mkipata fursa mwaweza.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwanza kutoa shukrani zangu kwa Allah tabaraka wa taala kutupa fursa hii kukutana sehemu hii tukufu zaidi, ahabu albiqa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile namshukuru Sheikh Hamad Qasim kutuongoza katika ibada na waheshimiwa waliofika hapa, senator, speaker na wengineo na mashekhe mbalimbali ambao wameacha misikiti yao, khutab zao za Ijumaa na tulab ilm kuungana na sisi pamoja na kutupa nguvu au tukipeana nguvu katika kuhuisha msikiti huu. Kuna kauli maarufu inasema, wara kullu rajulin salih imra'atun saliha. Nyuma ukimwona mume mwema au mwanamume mwema, basi ujue kuna mwanamke mwema nyuma. Sasa hii ni thamara ya sehemu hii, ni thamara ya mama yetu Ummu Bilal, Allah amlipe kheri, na ni alama bora kwamba ni mama yetu, mama mtu mzuri mwema, na Allah subhanahu wa ta'ala akamkutanisha na shekhe letu mzee wetu vile vile Kwa hivyo wara kulli imraa rajulin salih imraa saliha. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe katika juhudi zao kwenye kheri kama hii. Jambo la pili, tunaambiwa ya kwamba kama ilivyokuja katika hadithi, man asda ilaykum ma'rufan fakafiuhu wa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lah, yoyote anayewatendea jambo la kheri, jambo zuri, basi na nyinyi mumlipe jema, na ikiwa hamuna la kumlipa basi muombeni dua. Kwa hivyo kuungana na sisi siku ya leo hii na siku za nyuma na masiku yote yatakayokuja baadaye, hii ni kheri kubwa ambayo mumetufanyia. Tawashukuru na taombea Allah tabaraka wa taala ajalie khatawati zenu na maisha yenu yawe yote ni maisha mema, na mustakbali wa akhira vile vile uwe ni mwema. Kwa haya machache nitakuwa nimemaliza. Aqulu lakum jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.